Usakali mwombaji nonge patalo ile una niki patalo mweta yo. Na wengine ni mwombaji anafanya kazi ya Mungu lakini nywele sasa kama wanaitaka nini, kama ndio viduku, kama ni vinini vile, mimi sijui anaitaka nini. Kama rasta kama nini? Na yeye ni mwombaji ale mwombaji wapi kwanza ule batana. Huyo mwingine anamtumikia nani huyu? Tujaribu kuwa watakatifu. Yeye aliyetuita ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itakuwa vizuri na tutakuwa wafanyakazi wema wanaompendeza Kristo. Haleluya. Lakini ili umjue ya kwamba huyu mtu, ili mtu aonekane kwamba yeye ni mtakatifu, kuna mambo manne yanayohitajika tuyaone kwake. Haleluya. Au wewe mwenyewe unaweza ukajiona tu hayo mambo manne ukiyakuta yako ndani yako, utasema kwamba wewe ni mtakatifu. Haleluya. Neno la kwanza, mtakatifu ni sharti awe na neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu aliye mtakatifu anakuwa na neno la Mungu ndani yake. Nasoma Wakolosai sura yake ya 3 mstari wake wa 16.
3 Wakolosai 14 mstari inasema
Wakolosai 3:16.
16 mstari inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Katika hekima yote.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni sharti neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako kama wewe ni mtakatifu. Hata Daudi aliliongea kwenye Zaburi ya 119 mstari wake wa 11 unashuka. Alisema nini?
Tusome.
Naona tusisome, tutachukua muda sana kusoma soma.
Ndiyo.
Alisema nini pale? Nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nini? Nisije nikakutenda dhambi. Oh, kumbe neno la Mungu linamprotege mtu, linamprotect. Yaani linakusaidia ili usiweze kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye anapenda neno la Mungu anapenda mafundisho, anapenda kusoma neno. Ndio mtu ambaye anapenda neno la Mungu likae ndani yake. Lakini hapa tuko tunafanya hao watendakazi ambao wako hapa watakatifu wa Bwana, tukianza neno uende pale nje makundi makundi. Sasa tutakuweka kwenye kundi gani wewe? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ili tukuone ya kwamba wewe ni mtakatifu, cha kwanza ni neno la Mungu liwe ndani yako, kwa sababu hilo litakusaidia wewe, ni kinga yako, linakukinga kutokutenda dhambi linapokuwa ndani yako. Mwalimu jana alituambia kwamba Yesu hajashinda shetani kwa sababu alikuwa anaomba sana, alikuwa mlimani siku 40 ndio maana alishinda shetani. Hapana, alimshinda kwa neno. Kwa neno. Sasa wewe kama huna neno ndani yako, unaamini kwamba shetani atakukimbia kwa sababu umefunga siku 10? Atakupiga mweleka. Ni sharti uliweke neno la Mungu ndani yako. Akiba itakulinda hiyo. Lakini kitu cha pili ni maombi. Kaa mtu ambaye ni mtakatifu anapenda sana kuomba Mungu, kufunga.
Ndivyo anavyotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi aliyo nayo. Sasa wewe kama uombi, hata kama uko mchungaji, hata uko nabii, mtume, mwinjilisti, kama uombi hizo nguvu za kufanya hiyo kazi utazitoa wapi? Utazitoa wapi kama uombi? Huo upako utautoa wapi? Na kule kuomba ndo kuna kufanya wewe uwe na nguvu ya kuweza kutenda hiyo kazi ya Mungu. Pia katika kule kuomba ndipo unapata mafunuo ya kazi ambayo unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ona nikaomba, nisolala, nishinalala shaomba. Ye, ndio kuomba kule vile. Au ni kwa ajili ya uoga balo kibana cholo kambusuku. Hey. Bwana Yesu nisaidie. Tumeshinda salama na shukuru. Na utukinge, utukinge tunaomba walinzi. Hii maombi basi maomba mamu. Lakini maombi ya kuzaminia, maombi ya kufunga ndio inaleta upako ndani yako, inaleta nguvu za Mungu ndani yako na inakupa mafunuo mapya ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje kazi ya Mungu wakati huna maombi? Hauwezi kufunga. Siku moja ushaanguka chini. Tusimame kwa kazi ya Mungu kwa maombi. La tatu, nilisema ni mambo manne ambayo yanakamilisha utakatifu wetu katika kutenda kazi ya Mungu. Ni mtu ambaye anakimbia dhambi. Mtu mtakatifu, ili mjue ni mtakatifu, anakimbia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wake wa 10 hadi 12. Andika naona ili tukomboe muda. Tumesema Mwanzo 39 mstari wake wa 10 hadi wa 12. Utakuta ni habari za Yusufu. Yusufu na mke wa Potifa. Mama Potifa acha mwana ni kuna ingia kagarso hapa eh. Yani handsome. Aka kagarso kweli. Hakujua kwamba yule anayesema kagarso yeye ni mfanyakazi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sasa analinda utakatifu wake. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kukimbia dhambi. Akamkamata yeye akasema, nani mie siwezi fanya kosa kama hii niweze kumkosea Mungu wangu. Akaiacha ile nguo mikononi mwa mke wa Potifa, yule kijana akatoka nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya vijana eh. Kijana akatoka nje akakimbia. Amekimbia dhambi. Lakini vijana wa sasa hivi wangesema ni ofa. Nimepata ofa. Bwana Yesu atusaidie. Wangesema ni ofa. Lakini kijana alijua yeye ni nani na anachokifanya ni nini na inabidi aweje. Alikimbia. Kwa hiyo mtu kama ni mtakatifu ujue kukimbia dhambi. Hata makundi ukiona hili ni kundi, bana magarso bani mwana hata nile garso, hapo magarso nayo ni balevi hapo. Mimi sitaambatana na hapo. Sasa nifundisha na mimi ulevi. Acha niachane napo. Acha, kimbia. Ni sharti ukimbie dhambi katika kufanya kazi ya Mungu ili uonekane uwe mtakatifu. Lakini la nne ni mtu anayetenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayetenda mema. Usome Tito sura yake ya 3 mstari wa 8. Tito 3:8.
Ni 3 mstari wake wa 8, neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
ni neno la kuaminiwa, na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
Ni neno la kuaminiwa kwa nguvu. Waliomwamini Mungu wakumbuke sana katika matendo mema.
Hayo ni mazuri, tena yana faida kwa wanadamu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tena uyanene kwa nguvu, uwakumbushe kutenda mema. Walio wengi, ndio maana baba yangu pale alikuja mpaka na kisirani kutoka Afrika. Kaona mpaka na kisirani kabisa. No, mi kule no yo babolelera kabisa hivi. Mnino ngani buye o batangusa kwa uno. Na sisi tuko tunaenda, na sisi tutaenda, sisi tutaenda pambana kule. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mema. Sio kwamba mtu mwingine akwambie kutenda mema. Hata kama mtu si ndugu yako, ukiona kuna kitu ambacho amekikosa na wewe unacho, msaidie. Msaidie tu. Usitaraji kutoka eti yeye akulipe. Mungu atakulipa. Yeye anayekuweka katika kazi atakulipa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini wengi tulio watumishi wa Mungu tunaotenda kazi hii, tunapenda sana kupewa. Sisi ndo tupewe, lakini hatutaki kutoa. Lakini ili uonekane ndani yako mna utakatifu, hauwezi kubali mtu mwingine hahangaike na kitu wakati wewe unacho. Tujue kutenda mema, tujue kusaidia wengine. Tena Paulo akasema hilo neno na ulinene kwa nguvu, kwa nguvu, uwakumbushe. Acha na mimi niwakumbushe leo, tujue kutenda mema, tujue kutenda mema. Mienda mpaka ingishi mubana ndalala inge tusiko tena ono Marekani eti uchafu wa ndani ni manguo ndo uchafu. Lakini hii mienda tayo wigo ndo ameenda. Na hata kama ungenunua si vibaya, lakini kumbuka na yule mwingine mwenye hana hata moja. Umkumbuke hata siku moja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwenye pointi yetu ya tatu ambayo ndio ya mwisho. Inasema nini? Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Ai. Ina maana kwamba inatukumbusha tujue kwamba kuna taji. Mtu akishinda anapewa taji. Na kweli sisi ambao ni wafanyakazi kuna taji. Tuna taji ambazo zimewekwa kwa ajili yetu tukifaulu. Lakini tukifaulu, ina maana kama ukitenda na ukufaulu hautazipata. Ndio maana yake. Bwana Yesu atusaidie. Na tunataka tuzitaje hizo taji ambazo tutazipata sisi wafanyakazi wa Bwana pale tunapofaulu. Ni taji tano. Ni taji tano. Bwana Yesu asifiwe. Itakapolia tu parapanda ya kwanza, wafu walio katika Kristo Yesu watakaponyakuliwa, na wale ambao watakuwa wamesalia wako hai nao pia watanyakuliwa ili waweze kumlaki Yesu wapi? Peponi. Na hapo peponi kanisa litakaa muda wa miaka 7. Haleluya. Haleluya. Muda wa miaka 7. Lakini ile miaka 3 ya kwanza itakuwa ya kazi kupimwa. Haleluya. Kazi kupimwa.
Ndipo pale utapata taji. Ukipimwa, hiyo kazi yako ikipimwa, inaonekana kwamba imepita, unapewa taji. Haleluya.
Amen.
Tusome kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 13 hadi 15.
Korinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 13 inasema,
Nasema nini?
maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu
Katika moto itaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
Ikikaa atapata thawabu,
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama
ikiteketea kwa ule moto hasara, ila yeye tu ataokolewa kama kwa moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ndipo kazi za walio wengi zitaungua. Ukitenda kazi katika kumpendeza mwanadamu, ibamo nini nugini kyoba yumbi kama nena mimi minacheza, haujui kwa nini unafanya kazi, itaungulia pale. Kwa tunataka twende haraka kidogo tuangalie zile taji tano ambazo watu watazipata. Taji ya kwanza ni taji ya uzima. Sijui tusome au nisisome kwa sababu naona muda umetutupa. Una kikao. Msomaji uende fasta fasta. Taji ya uzima. Angalia kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 12. Yakobo
Yakobo 1:12 nasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia.
ninasemaje pale? Astahimilie majaribu, akiisha kukubaliwa ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushia pale.
Amen.
Amen. Wote waliovumilia majaribu, wewe ukistahimili tu majaribu, taji ya uzima iko kwa ajili yako, yeyote yule. Kumbe ni vizuri sana kustahimili majaribu, usikumbwe nayo unachoosi. Kuna taji ya pili, napenda niruke kidogo kwa sababu ya muda. Taji ya pili ni taji ya haki. Tunatoka kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wake wa 7 hadi 8. Timotheo wa pili 4:7-8. Aliyepaona asome kwa haraka.
Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari wake
Wa 7 hadi 8.
7 hadi 8 nasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Inasemaje? Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, nasema Paulo.
mwendo nimeumaliza, imani nimelinda.
Imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Mhukumu mwenye haki atampa siku hiyo, si yeye tu, na wewe pia. Haleluya. Kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taji ya haki imewekwa pale. Taji imewekwa kwa wale watakaopiga vita. Mwalimu alituambia pale askari anapigana vita na mpaka ashinde. Na ukipiga vita vilivyo vizuri na umeshinda vile vita, taji ya haki iko kwa ajili yako. Usikubali kazi yako iungue kwa moto.
Ni mpaka ipite kwenye moto ili na wewe upewe taji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taji nyingine, ni taji isiyoharibika. Taji isiyoharibika kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 9 mstari wake wa 25.
Korinto wa kwanza 19.
Wakorintho wa kwanza 9:25.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wake wa 25 inasema, na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Ashindaye katika yote iharibikayo, lakini sisi isiyoharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa wale wanaojitolea, wanajitolea miili na roho zao kwa ajili ya Kristo, wanapambana ili wapate hiyo taji, taji isiyoharibika ndio wanaipata hiyo taji. Ngo ele murumia urumia hobe mweko bale hapa ine mweko na sheka wina inashiala na bope mweko tole sawa na mwana nolosuku walo ashishio maombi ole no sababu ishakuwa mingi kazini. Leo sitafika kanisani mchungaji, naona leo usingizi uko mwingi, tumetoka kazini nyuma sana. Tena kesho yake atatoka nyuma, ataenda tena kazini, lakini kanisani ndo hawezi kwenda. Ushaona vile?
Ndiyo mama.
Wewe kama unajihurumia hurumia namna ile, unadhani hiyo taji isiyoharibika utaipata? Mpaka we mwili wako utese na roho pia uitese, na utakaposhinda unavuka hapo, taji isiyoharibika kwa ajili yako unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ingine ni taji ya furaha. Taji ya furaha hiyo tunaipata kwenye Ufunuo sura yake ya 4 mstari wake wa 10. Naomba niende kwa haraka nisisome hapo. Nitasoma hapo chini.
Rudia tu kidogo mwalimu. Rudia tu andiko.
Ufunuo sura ya 4 mstari wake wa 10. Taji ya furaha ni kwa wale walioteseka katika ulimwengu huu. Hao ni yeye ameteseka na kwa mateso kuwa mengi, yeye anaishi ni mtu wa maisha ya kulia. Lakini siku ile atapanguswa machozi. Ulilia sana mwanangu, na ni muda wako sasa wa kupanguswa machozi. Ukishapanguswa yale machozi, unavikwa sasa furaha. Kule kulia kuna kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na taji yetu ya mwisho ni taji ya utukufu. Iko kwenye Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 4. Petro wa kwanza 5:4.
Petro wa kwanza 5 mstari wake wa 4 neno linasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa ataipokea taji ya utukufu
Inasemaje? Mchungaji mkuu huyo atakapodhihirishwa ataipokea taji ya utukufu
isiyo ya kauka.
isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mchungaji mkuu si ndo Yesu? Atakapodhihirishwa yeye sasa ndo atapokeza hizo taji za utukufu. Hizo ni taji kwa ajili ya wababa zetu hapa, wachungaji waliochunga kundi la Mungu vyema na kulilisha vizuri, walijitoa mioyo na roho na miili yao kwa ajili ya kondoo, wanapokea hizo taji, taji ya utukufu. Usiwaone wako pale vile, watang'aa wale wa jama, na wewe ungesema kwamba na mimi ningekuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale waliotumika kazi vizuri, si wachungaji wengine sasa hivi wanaanza kurubuni wa Kristo, lakini sijui ni wa Mungu wale. Inawezekana kati yao kuna wale ambao sio wa Mungu, ndio wanafanya ile mambo ya ukorofi ukorofi kwa kondoo.
Lakini wale walioitwa na Mungu wamesimama kulilisha kundi la Mungu, kuchunga kundi la Mungu. Wanategemea siku moja wavikwe hizo taji za utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni taji nzuri. Watafurahi. Tomona vibale mutata ndao ni. Maana wetu wange bayumbe twajitende bitimi aya. Matata mambo ni wakenu undati wapope. Tabijo etalumbaka ni boye bali aya. Bijo ondi tolonga lumbaka siku moja sisi wote tufike machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi kwa sababu tunaona hata mtoto nyumbani, ukaona mtoto anapigwa pigwa sana kila saa, wewe umekosea tena. Ujue kwamba huyo mtoto ndo amependwa kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake hawataki haharibikiwe. Lakini ukiona wazazi wanakuacha lese ale, kile chote hiyo nataka ufanye ufanye, wanakuchukia. Kwa sababu hautafika sehemu, utaharibikiwa maisha. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yule anayekemewa kemewa yule, yule anayesemwa semwa yule, yule anayepigwa pigwa yule, atanyooka na atakuwa mzuri katika maisha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hawa baba zetu wako hapa kwa sababu ya kutunyoosha, wanatupeleka peleka taratibu, twendeni hivi, msiende kule, twende huku, msifanye vile, tufanye hivi. Haleluya! Nao katika kule kutuongoza vile, wana taji isiyoharibika ambayo iko tayari kwa ajili yao. Kwa hiyo wana wa Mungu, kazi ya Mungu kweli ni ngumu, lakini ni mtu kujitia moyo. Amesema Paulo ya kwamba mateso kubali kuyashiriki, kubali kushiriki hayo mateso, lakini baada ya mateso kuna taji ukitumika vizuri. Haleluya. Na hakuna, sijui kama kuna mtu mwenye atapenda akose taji, sijui kama yupo. Namba atakuwa ni ibilisi tu, hata ibilisi angependa azipate na yeye hivi amu isemba hii. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni kung'ang'ana. Kuna kung'ang'ana na kazi yako, jua wito wako ni upi. Na katika ule wito wako fuata hivyo hivyo, fanya hiyo kazi. Ukifuatana na utakatifu wako, utaona siku moja utashinda. Utashinda. Na ndipo utakapovikwa taji. Tusome kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari wake wa 12. Ufunuo 22 sura ya 12.
22:12 Ufunuo inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu
Inasemaje? Naja upesi na ujira wangu u pamoja nami
kumlipa kila mtu kama kazi yake.
kumlipa kila mtu kama kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi yake. Ikiwa wewe ulitenda vibaya ndugu yako, kazi yako itaungua kwa moto, ila wewe utaokolewa. Hakuna taji utakayoipata. Kwa hiyo ni vizuri tujue kumtumikia Mungu vyema, tukijua ya kwamba kila anayemtumikia Mungu atalipwa. Kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Kwa Mungu hakuna kazi ya bure. Hata wale wanaotenda matendo mema watalipwa. Wale wanaojitolea kwa kazi ya Mungu watalipwa. Wale wanaong'ang'ana katika kushinda majaribu watalipwa. Na wewe angalia ni jinsi gani unavyomtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu vilivyo vyema. Kazi ya Mungu ina gharama, lakini tujipe moyo, tuvumilie, tuweze kushinda, ili siku moja tuweze kuvikwa taji. Kila mmoja avikwe taji. Naweza penda sisi sote tulioko mahali hapa tufike ile siku ambayo tutafika pale peponi na kila mmoja awe anavikwa ya kwake, tena ya utukufu, tena na mchungaji tena alifanya tena matendo mema, tena anawekwa, tena alifanya tena nini, tena anawekwa ingine. Nadhani kama pangekuwa na wivu pale peponi watu wangepata na wivu. Ola pate mwambele longo longo badala ege. Ulishailikuwa ishapata ile taji ya kwanza, tena napawa na ingine. Ndivyo alivyotumika vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama wewe unatumika kazi ya Mungu na lele mama na legevu legevu, na ndivyo utakavyokuwa vile. Subiri siku hii ya kwako itaungua kama kwa moto.